Naam, mmoja wakati wa Vijimambo, na najua kwamba uko tayari pale tupate Vijimambo kwa pamoja. Nilikuwa natafakari kuhusiana na jambo hili. Sijui kama ushaifika mahali ambapo basi ulipata mzazi, wazazi ambao walikuwa wanafika mahali, sijui ni wazazi wa sasa ama wa kitambo, unapata kwamba kuna mzazi ambaye tabia yake tu ni kutetea mtoto wake. Anafika mahali anasema, ah, unajua mtoto wangu ni mzuri sana, hivi na hivi. Akiambia mtoto amekosa hivi anasema, huyo si mtoto wangu. Wangu hakwangi hivyo. Yaani anatetea tu, hata wakati mwingine mtoto amekosea, mwalimu anamwambia mtoto wako amefanya hivi, lakini mzazi anatetea hadi pale atakapopatikana mwenyewe katika kaskando ama kiumane, apatikane red handed, ndio mzazi akubali. Nafikiri ni tabia chwara kufika tu mahali unatetea mtu blank, yani unamtetea tu kiivo hivyo tu. Na vivyo hivyo basi ninafanyika nasi sote. Utasema, ah, Victor, mimi sikuangi hivyo, ni wazazi wa kitambo. Wachana mambo ya wazazi wa kitambo. Wakati mwingine pia kuna tabia hii ambapo si unapata kwamba watu wafika mahali kwa sababu mtu ni wa kabila la kwangu, naanza kusema na ni kiongozi ambaye ni wa kabila la kwangu, ikisemekana kwamba amekosea mahala fulani, naanza kumtetea pasipo kutaka kujua ukweli ni upi. Nasema ni mtu wetu, kabila letu tunavamiwa, ni mtu wetu, ni wewe unatetea, wewe unajua kama ni kweli aliiba ama hakuiba, kama ni kweli alikosa ama hakukosa, ulikuwepo wewe, unajua step zangu zote. Mtu akisema Mandala amekosea hivi, je, unanijua usiku na mchana na asubuhi nafanya nini? So wakati mwingine si vizuri kutetea mtu pasipo kujua. Ni vizuri tusimame na wenzetu, ni sawa, lakini kufika mahali kutetea mtu pasipo kuelewa. Na vivyo hivyo ndio wazazi tuwapeleka mpaka kwa watoto wetu pale nyumbani, tuwatetea na tunawacha wanapoingia kwenye shida, naanza kusema I wish I knew. Hiyo ni tabia chwara zaidi. Sema mtu wetu, sijui kabila letu lavamiwa. Hapana, hapana, tabia gani hiyo? Of course kuna pahala ambapo hiyo inaweza kuwa applicable, lakini pia usije tu kajiingiza kwa jambo hilo pasipo kuelewa. Hiyo ni tabia chwara zaidi. Kwenye Vijimambo asubuhi ya leo, nami VMM kipenda Victor Bado Mandala, twasema tabia chwara zaidi. Kama wewe ni mmoja wao na hiyo tabia kusema mtu wetu, mtoto wangu hawezi kosea, mtoto si malaika. Watoto hujifunza kwa wengine tabia ambazo si sawa. Kwa hivyo make sure hujamtetea tu kiovyo ovyo kiasarasara hivyo, jua kwamba anaweza akakosa. Kwa hivyo hai, iwapo atapatikana ni ukweli na unamtetea, what will you do? Semi kwamba watoto wetu ni wabaya, lakini ni vizuri unapoambiwa lolote, chunga au fanya uchunguzi wako. Lisemalo lipo, kama alipo li njiani laja. Kwa hivyo make sure umetekea, au sio? Kwenye Vijimambo, tabia chwara kwa viongozi. Tusikie hayo, tabia chwara tuache, tusonge mbele, au sio? Haya. Naam, make sure umesubscribe pale popote pale ulipo. Chini hapa ya video hii kuna neno subscribe, click subscribe, click notification bell, share na Mungu akutende wema. Ni kwenye sehemu ya Vijimambo asubuhi ya leo, tabia chwara zaidi. Subscribe, click notification bell, share na Mungu akutende wema. Victor Mandala kwenye Vijimambo, tabia chwara tuache, tusonge mbele. Weka comment yako, weka nipe la thumbs up, like, copy the link, share, subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, subscribe, then click notification bell. God bless you. I love you all.